Wachezaji wetu wengi ambao walikuwa wanakosa nafasi. Kukosa nafasi kuna shusha morali, kuna ongeza kujitilia shaka. Ndio kitu kilichokuwa na kuwepo. Na kwamba ya ilihitajika goli moja tu kwa ajili ya kuondoa kila kitu na imepatikana goli. Na narudia, hii mechi kama ingekuwa dakika zinaendelea tungefunga magoli mengi zaidi, kwa sababu sasa kila mtu alikuwa anaona sasa inawezekana kufunga.
Wapinzani unawazungumziaje leo hii Simba, namna ambavyo wamecheza?
Simba ni timu nzuri, timu kubwa sana. Inajua kucheza mechi kubwa. Sema tu leo katika mchezo leo tulikuwa tumewazidi, lakini haiondoi historia yao, haiondoi ubora wao. Ni timu kubwa, ni timu bora sana.
Unafikiri kwamba mmewazidi leo hii?
Ya, tumewazidi, tume create nafasi nyingi, tumefunga magoli, tumewazidi.
Zaka, wapo waliomekatia tamaa kuhusiana na kupoteza kutoa sare mechi tatu. Mlikatiwa tamaa kusema kwamba Azam msimu huu haijaanza vizuri.
Sahihi.
Sasa mimi sina cha kusema kwao kwa sababu ni mashabiki wetu au sio mashabiki wetu? Hao watu ni mashabiki wetu.
Wote wote.
Wote kwa wote wanaozungumza
Mara zote nimekuwa nikiwaambia mashabiki wetu wasikate tamaa, kwa sababu mpira hasa wa msimu ni sio lazima mechi ya kwanza, sio mechi ya tano, mechi ya saba, msimu ni mechi 30. So wakati wowote chochote kinaweza kutokea. Lakini kwa watu wengine nawaambia asalamu alaykum.
mnaonekana kukamia sana hizi mechi Zaka, kama inavyosemekana. Ni kweli mkiingia uwanjani mnakamia?
Yaani hilo swali bado nauliza mpaka leo. Swali lingine?
Pengine password zimepatikana hapa leo Zaka, kwa yale ambayo alikuwa akizungumzwa.
Ya. Leo tumeipata code, tumepata password. Na bila shaka kuanzia hapa tutafanya kile ambacho tulikuwa tunataka kufanya mara zote, kwa sababu mechi zote ambazo tumecheza na hatujashinda, sisi tulikuwa timu bora uwanjani. Ilikuwa magoli tu yanakataa. Sajabu leo ndo wameanza na kuja mengi huko mbele.
Mdogo wako Ally Kamwe alisema kwamba lolote liwakute kwenye mechi yenu ya leo.
Na
Kuna lipi una message gani ya kumwambia Ally Kamwe?
limetukuta tupata point 3.
Lengo lake lilikuwa sio pointi 3 kwa maana hiyo.
Sasa yeye anajua yeye, sasa mimi lengo lake mimi siwezi kujua, ila kama kutukuta limetukuta tupata point 3 basi inatosha.
Na ile picha inayotambaa mtandaoni ni ya kweli?
Ile picha pia unaizungumziaje?
Picha gani?
Alosema wewe ndo yule na utoe milioni 10 zake ulizomwahidi.
Kwani katika ile picha nani ni nani pale? Kuna watu mimi hata mmoja pale simjui yote yule.
Unasema ni wewe, ni wewe.
Kuna mmoja ni Ally Kamwe na mmoja anadaiwa ni wewe.
Kuna watu wawili. Hivi katika umri wangu mimi unaniona, kuna siku yoyote naweza nikasimama na Ally Kamwe tukalingana vile? Mimi vile ile picha angesema huyu Zaka yuko na baba sawa, kwa sababu mimi nalingana na baba yake.
Babake Ally Kamwe.
Baba yake Ally Kamwe ndo kanizidi miezi miwili tu. Kwa hiyo labda nilikuwa angesema huyu baba yangu yuko na Zaka labda, lakini Ali na mimi kwamba yani hakuna muda wowote ambao mimi na Ali tutakuwa pamoja, tutakuwa tumekaribiana umri vile, hamna hata siku moja.
Mbingu na ardhi.
Kwanza ile picha kama ningekuwa mimi basi ni mwaka 2000.
Mwaka 2000.
Sasa mwaka 2000 Ali ukoje?
Bado.
Kwa hiyo yani hiyo ni swala wewe, nakupa challenge ukaangalia tena. Ukamwangalia Zaka, labda nitoe picha za kila mwaka, yani kuanzia mwaka 2000 nilivyokuwa mpaka sasa. Utaona hii picha haiwezekani akawa Zaka. Yani hakuna umri wowote katika maisha mimi nikawa na Ali tunalingana vile.
Kwa maana hiyo bado dau liko pale pale ama unaongeza zidi kutafuta picha zaidi?
Haiwezekani. Kashindwa, hivi ndio imeishia hapo. Yani ameshindwa.
Ile ile milioni 10.
Yani hata hiyo milioni 10 haipo tena kwa sababu ameshindwa kwa sababu kuna kitu mimi kinanishangaza sana.
Amechutama kijana wako.
Tabora mjini kuna shule mbili zinagombana sana kama mwalimu alifundisha hapa, unajua Mwalimu Nyerere, yani nazungumza Mwalimu Nyerere aliwahi kufundisha shule Tabora.
Ndio.
Sasa kuna shule mbili zinamgombania, kila shule inasema alifundisha hapa. Na alifundisha shule moja tu.
Alifundisha.
Lakini Nyerere, si unajua baba wa taifa. Sasa mimi wananigombania na nini?
Namjua.
Yaani mimi ujomba kanaogopa. Yaani kwa nini hawa wananing'ang'ania mimi wa kwao?
Wanakung'ang'ania wewe.
Hawajuani. Hawana vikao kwao, hawajuani.
Unajuana.
Tabu sana. Wana akili wawili tu.
Nani na nani?
Kwao wanajuana wenyewe wenye akili wawili.
Hebu mtaje basi hata mmoja Zaka.
Walishatajana, wenye akili washatajana.
Tuambie, sisi hatujasikia.
Wanajuana. Kamuulize hadi kwamba kwenu wenye akili wawili tu, nani na nani?
Yanga Afrika au kwa wao?
Yanga.
Yanga Afrika ambao kwa sasa hivi bado wapo.
Yanga wana akili wawili tu. Wapo Mwenyezi Mungu amewajalia umri wao unaendelea kuwepo.
Wapo mpaka sasa hivi.
Na wazee wetu tunawashukuru sana.
Bwana Zaka.
Tunaomba sana wawafundishe na wao kidari akili.
Sawa sawa.
Asante sana.
Zimemfikia. Babu.